Mimi ni mama yake na Zailisa.
Mama, hongera, umependeza kweli kweli, na unasema leo kwenye jambo la binti yangu lazima nipendeze. Mama mzaa chema kabisa. Kwanza umefanana sana na binti yako. Hongera.
Asante.
Ni siku kubwa sana leo, anakwenda kufanyiwa engagement, anakwenda kutengeneza sasa mazingira kwenda kuingia kwenye ndoa. Kama mama, ulilipokeaje hili?
Nimepokea kwa furaha.
Sasa na Zailisa ni binti yako wangapi? Mtoto wako ni
Wa pili.
ana kaka au ni dadake?
Ana kaka.
Sawa. Sasa tumepata taarifa Manara anakwenda kuweka engagement. For the first time unapokea taarifa kama mama, ukuwa na wasiwasi, ulikubali kwa mikono miwili au ulikaa kufikiria, kushauriana na binti na kadhalika?
Sikuwa na wasiwasi kwa sababu Zai ni mwanamke, Manara ni mwanamume. Kwa sababu Zai ni mwanamke na Manara ni mwanamume. Sikuwa na wasiwasi kwa sababu alishakuja kujitambulisha kuwa yeye ndo anatarajia kumuoa. Tumefuata taratibu zote za dini, tunashukuru tumemaliza. Kwa hiyo linaloendelea ni ile kuvishana pete.
Ulilizia kwa mikono yote miwili. Of course, alipata ndoa lakini ilipata changamoto ikudumu kwa muda mrefu. Ulimshauri kitu gani sasa baada ya changamoto ile ya kwanza sasa kutengeneza sasa kuingia kwenye ndoa nyingine?
No comment.
Unachomtakia ni kila laheri kwa ndoa yake.
Namtakia kila la heri kwa ndoa yake mpya.
Una nini cha kuwashauri kapo yao hiyo?
Nawatakia kila la heri, naombea wa Mwenyezi Mungu awasaidie, Mungu amjalie akadumu kwenye ndoa yake, wapate watoto.
Mahali imepokea kwa mikono miwili kiroho safi kabisa.
Tumepokea kiroho safi.
Haya, tunaendelea kuzungumza na wanafamilia. Mama ana maneno mengi sana, naona anasubiri shughuli hataki kuongea sana. Heshima yako mwana.
Marahaba, mambo.
Salama kabisa. Yaani nani kwa
Mimi ni dada wa Zailisa.
hongereni sana kwa kufika leo kwenye shughuli.
Tunashukuru, asante.
Jisikiaje wanafamilia leo mnakwenda kwenye jambo jema kabisa hili?
Tunajisikia furaha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Na nini cha kumwambia Zailisa siku kubwa ya leo?
Mungu tu amjalie heri, aende akatulie. Kikubwa ni uvumilivu basi.
Asante. Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuena Saidi. Mimi ni wifi yake Zailisa, mke wa kaka yake binamu wa Hemedi Juma Karata.
Kwa upande wa Manara huko.
Niko upande wa Zai.
Okay.
Yaani Zai kaka yake binamu ambaye ni Hemedi Karata, mimi ndo mkewe.
Okay, sawa sawa. Hongera sana kufika kwenye tukio hili kubwa kabisa. Unajisikiaje leo kwenda kushuhudia tukio hili la binti yenu?
Najisikia furaha kubwa sana kwa sababu ndoa ni jambo la heri. Kwa hiyo nafurahia sana.
Wakati mnapata taarifa, bila shaka kuna mambo ya kushauriana na nini. Kwa upande wako ni hatua gani ambazo ulisema unazichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kushirikiana katika hili?
Yaani rudia swali.
Wakati mnapata taarifa kwamba binti yenu anakwenda kuolewa na Haji Manara, of course tunafahamu ni mtu maarufu, kumekuwa kuna story nyingi sana, mambo ya ndoa, changamoto za hapa na pale. Wewe kama wewe, kwa upande wako, cha kwanza kabisa uliona mbona kama changamoto, uliweka doubt au nini, au kwa upande wako ulikubali kabisa kwa moyo mmoja?
Mimi nimekubali kwa sababu hata kama ni Manara ni mtu maarufu, lakini bado ni mwanamme. Bado ni mwanamme na Zai ni mwanamke, anaruhusiwa kuoana. Kwa hiyo nimelichukulia tu kawaida, sikushtuka.
Sikia maneno bana, anaoa anaacha, anaoa anaacha, ndoa zake hazidumu na nini.
Hapana, ni vitu vya kawaida kuolewa na kuachwa. Kwa hiyo hatukuona ajabu sana.
Wakati mwingine ni changamoto tu, na iliyomkuta yule huyo sasa simkute akawa mengine kabisa.
Hivyo hivyo, maana hata mababu zetu na bibi zetu walikuwa wanaoana na kuachana na bado wanapata mke mwingine na yule anapata mume mwingine, maisha yanaendelea. Kikubwa ni dua tu, tunamwombea Zai lisitokee tena. Haya, asante.
Sana. Hongera, umependeza. Mama, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Salama kabisa. Hongera, umependeza sana.
Asante.
Mama, wewe ni nani kwa Zailisa?
Ni mamake mkubwa.
Okay, mama mkubwa, hongera sana kufika kwenye tukio leo hii. Mnakwenda kutengeneza mazingira sasa ya kwenda kuanza process za kwenda kumkabidhi binti yenu kwa mume wake mtarajiwa. Kama mama mkubwa, wewe ulipokeaje taarifa hizi za binti yako kwenda kuolewa?
Kwa kweli nilifurahi, ni jambo la heri. Yote ni mipango ya Mungu. Tunalishukuru.
Wewe ni mama ambaye una experience kubwa ya maisha ya ndoa. Of course, hawa mabinti wamekuwa wakipitia changamoto za hapa na pale. Wewe unaweza bila shaka umedumu kwenye haya maisha na kadhalika. Una nini cha kushauri ukiwa kama mama?
Mimi namshauri mwanangu awe mvumilivu. Baba ametuletea mwenyewe, tumempokea, tumemkubali kama alivyokubali mtoto wetu. Basi inshallah tunamtakia kila la heri na ndoa ipite ya heri. Ndio nachomtakia mwanangu.
Mama, tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, tunaendelea kukupa stori zote kuhusiana na tukio ambalo linaendelea leo. Zailisa anakwenda kuvishwa pete, lakini pia Haji Manara leo ni birthday yake, so ni mambo mawili kwa wakati mmoja makubwa kweli kweli. Updates zote kwa unazipata hapa. Tumesikia wanafamilia, mama, ndugu, marafiki wote wamezungumza kwa uzuri kabisa, na kama unavyoona amependeza kweli kweli, mama mzazi, dada, mama mkubwa, watu wote wako hapa wanafamilia kwa ajili ya kwenda kufurahia, na kwa kweli ni siku kubwa, ni tukio kubwa. Kila kona ya Tanzania wanalitazama sasa hivi tukio hili. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo utaendelea kuyapata na utaendelea kuyafurahia. Asante sana, naendelea kuwa nasi.
Haya maneno ya sasa hivi wallahi hajafika robo. Nitakupa kila furaha, nihakikishe kwamba wewe unakuwa mwanamke miongoni mwa wanawake wenye furaha Tanzania. Nakupenda sana, tuombeeni dua, tunaomba sana dua zenu. Tunaingia katika ndoa iliyosambaa kwenye mitandao, hasadi ni nyingi, chuki ni nyingi. Tunaombeni sana dua, tunaombeni sana dua, tunaomba sana dua zenu. Yaani naomba kwa dhati dua zenu, naziomba. Nataka furaha yangu na yake na familia yetu. Asanteni sana. Zai, uko tayari kuolewa na Buga? Uko tayari kuolewa na Buga? Uko tayari kuolewa na Buga?